Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Here we are. Here we are. Saying no to drugs. Saying no to drugs. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Jazakallah khairi, jazakallah khairi. Tayari, tayari, motisha tayari huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila kupoteza wakati, naanza na swali ya kwanza. Suala ya kwanza, kuna deal Mwenyezi Mungu alikuwa afungamana na mja wake. Hino deal nataka akaieleza kwenye hadithi al-Qudsi, nataka mtu aelee aje atuelezee hapa leo. Tutamwachia Sheikh Muhammad leo ndio atakuwa akitagua ni nani katika, manake sisi twawajua nyinyi, utakumbuka wapendelea wewe. Bilali yuko na atasaidiana na Sheikh Muhammad hapa. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Nani ajuae du ile hadithi al-Qudsi ambayo ni deal Mwenyezi Mungu yeye na mja wake, ni dili gani? Atuelezee hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad. Ile hadithi aliyosema Ustadh Babwali ni hadithu al-Qudsi ambayo Allah qala Allahu Ta'ala, asema Allah aliyetukuka, ya abdi, ewe mja wangu, anta turidu, wewe wataka, wa ana uridu, na mimi nataka, wala yakunu illa ma uridu, na haliwi isipokuwa lile ambalo nataka. Fa in sallamta lima uridu, ikiwa utasubmit yale ambayo mimi nataka, kafaituka ma turidu, nitakutosheleza yeye kwa yale yote unayotaka. Fa in lam tusallim lima uridu, ikiwa hutojisalimisha kwa yale ambayo unayataka, ataabtuka fi ma turidu, nitakutaabisha wewe kwa yale unayotaka. Thumma la yakunu illa ma uridu, kisha haliwi isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi.
Takbir! Allah, mashallah, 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 tabarakallah.
Mashaallah.
Mungu akuongoze, Mungu akuzidi kupe nuru.
Inshallah tunamtarajia huyu awe muhadithi karibuni inshallah.
Amin, amin.
Mashallah, mashallah.
Na vile hapa kuna mwanachuoni aliyotuhudhuria, imamu wa Jamia Mosque Nairobi, maarufu hata katika mitandao, Sheikh Muhammad. Ningeomba bwana mwanafunzi wetu kama huu mkabidhi wewe zawadi inshallah.
Mashaallah.
Bismillah, bismillah.
Tafadhali mashkura Sheikh Muhammad. Takbir.
Allah. Allah. Barakallahu fikum inshallah.
Tulieleza katika hii deal Mwenyezi Mungu anta turidu wa ana uridu, tukaeleza ni mfumo gani ataka wewe uwe nao wa kumtii yeye. Tukataja la kwanza sisi ilikuwa ni dili gani ataka wewe ufanye ndio na wewe akutekelezee yako kazi yako. Sasa Sheikh Muhammad,
Naam.
Aha. Njoo hapa, njoo. Chap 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 chap. Pita na hapa.
Wazunguka mbali.
Oh, haina neno eh?
Hapa hapa tu.
bismillah.
Haya, haya. Pale.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Al-Haddad Ahmed, na adili ya kwanza aliyosema ni kwamba wafaa kumwabudu yeye peke yake na bila kumshiriki kwa mtu yoyote au kitu chochote.
Sio ya kwanza tulioeleza sisi.
Kutii wazazi,
Ya kwanza si ilikuwa wazazi, ya kwanza ilikuwa ni nini?
kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwacha,
Hiyo unaeleza, sitaki kusema ni ngapi, nitakuwa nishatoa jawabu mimi.
Haya jamaa, mlemba wa green 500 ni mlemba wa, kuna mlemba wa green hapa utakwenda zake. Haya.
Mwingine aje?
Haya.
Ameshindwa sasa. Ama?
Hapa.
Ya kwanza
Ya kwanza jaribu tena, fikiria kidogo.
Kujaribu.
Bismillah.
kufuata mema na
Tumpe mwingine nafasi. Nani mwingine atajaribu?
Ustadh.
Haya, Ustadh
Haya. Njoo njoo haraka, njoo haraka, ushachaguliwa, njoo haraka.
Yahya, fanya bidii. Ongeza bidii Yahya, alwaqtu qasirun, maghrib wakati ni mfupi.
Aka. Shukran, nice trial lakini.
Mashaallah.
Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina, salamu.
Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swala li sababu la kwanza ni swala.
Eleza tulitoa aya gani sisi katika hiyo amri hiyo Mwenyezi Mungu alotoa?
Bado endelea.
Tutakupa nafasi. Ieleze hiyo swala tuliieleza vipi hapa, hata kwa Kiswahili pia uondoke na bahasha wewe.
Ulisema kuwa ulikwenda mali kwenda kusoma, kisha yani babako mzazi wako akakwambia hivi ushikamane na swala, kisha ukashikamana na swala, kisha mkafungua duka huko, ndio ikawa yani ndio duka kubwa hiyo, nishasahau jina hapo mahali. Kisha mkaja paka mkafika paka Mombasa hapa, mkafungua duka nyingine pia na hiyo ndio ikawa duka kubwa hapa Mombasa.
Mashaallah, mashaallah. Aeleza, hakueleza, aeleza swala tulivyokuwa sisi tumeizungumza na kitu gani ukiwa waswali kilifuata baada ya swala tukaieleza sisi, lakini aya ambayo inasema bado haja, lakini huyu akae bahasha iko nusu yake huyu. Haya, nani atakuja msaidia hapa?
Nani atamkamilishia? Suala limejibiwa nusu nusu. Nani atakamilisha?
Mpaka we hakuna mtu Masudi utakuja tena wewe.
Masudi, ngoja kwanza, kama hakuna mtu ndo utakuja.
Kama ushajibu basi.
Aya tulisoma aya ndani ya Qur'ani. Bismillah.
Fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii.
Aweza kukaa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa majina
Kwa majina naitwa Yahya Bachu.
Bachu.
Ile swali ni jibu ni wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayhi, katika aya 132 Suratu Taha.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, eleza, waweza kutumalizia hiyo aya, manake ina matokeo. Mwanzo wake ni amri, alafu ina matokeo. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, alafu la nasaluka rizqan nahnu narzukuka. Aya yasema kazi yako wewe kama ni mzazi, kama ni nyinyi mabarobaro, una wadogo wako ndani ya nyumba, wewe amrisha kuswali. Kazi ya riski tukasema sisi, kazi ya riski, riski tukasema ni ilmu, riski ni kazi yoyote hiyo, si juu yako, hilo ni jukumu la Mwenyezi Mungu. Takbir. Kwa hivyo huyu ataondoka, huyu aya ameanza yeye ataondoka, na huyu atapata vile vile, huyu hapa bahasha kamili na yule tamtolea zile katika zile 200.
Allah. Wewe bahashi kamili na huyu takbir. Allahu Akbar.
Twenda mbele.
Ningeliomba katika wazee wetu hapa waliohudhuria, mzee Shuruti, bila taklifu inshallah, uje mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Tafadhali mzee Shuruti. Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Saad, Saad, karibu.
Angalia, ueleze kabisa anayekuja hapa mwambie kabisa saji jina lake na nini.
Wajua wao ni ile kuwakumbusha kila mwezi waniita. Tayeb.
Haya, twenda mbele, wakati mfupi kidogo leo. Haya, bismillah. Tulizungumzia quote ya yule author Eckhart Tolle. Ile quote yake ni ilikuwa yasema nini?
Na iya.
Salamu
Assalamu alaikum.
alaykum. Salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Omar Shurut, na hiyo quote yake ni "We are here to enable the divine purpose of the world to unfold, of the universe to unfold. We are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That's how important we are."
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, bismillah.
Mzee Shuruti, huyu mtoto asema nitasikia raha nikipewa zawadi na baba. Mwambie bando, mwambie sema bando. Asema banjo, mimi nasema bando, yeye banjo. Takbir.
Allah.
Mashaallah, amejibu suala kwa namna mzuri inavyofaa.
Mwenyezi Mungu amhifadhi na amzidishie fahamu ya Rabbi.
Amin. Amin inshallah.
Amin inshallah. Sote ya Rabbi semeni amin.
Amin.
Haya, asimame mwingine atueleze fasiri ya hino koti.
Kuja.
Hiyo quote yamaanisha kwamba sote sisi tulitengenezwa na wajibu wetu, our roles tumepewa tulipo katika hii dunia, na roles zetu mojawapo ni kwamba tunafaa kuendeleza dini yetu kama inavyosema kwa Suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bisabr watawasau bil haqqi watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Yani tunafaa kusisitiza kwa wenzetu uzuri na mema, patience na ukweli.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir.
Allah.
Mashallah, mashallah. Naona suala lake limejibiwa kwa lugha tatu: Kizungu, Kiswahili na Kiarabu. Mechanganya kote. Kwa hiyo hapa inshallah ningependelea zawadi za mtoto kama huyu apawe na mwenzetu alioingia sasa hivi akaketi. Kabla hujapoa moto, hujapoa moto kutembea bila taklifu, tutakuomba uje mkabidhi zawadi. Takbir. Mashallah, mashallah. Sheikh Omar ambaye ni mmoja katika watanashati wa klasi hii ya motivational class, leo twafurahi kujumuika na yeye.
Alaikum salam. Sheikh Omar, Sheikh Omar.
Karibu sana Sheikh Omar baba. Falyatafadhal Sheikh Omar, mkabidhi mwanafunzi wetu, mwanafunzi wako, mtoto wako zawadi. Alf mabruk inshallah.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Takbir.
We are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Uko hapa katika hii dunia, una kitu Mwenyezi Mungu ashakupa wewe, ataka kitu kile yeye akione wewe akitekeleza. Kwa hivyo ameieleza, na nafasi ya kuipa kielelezo kizaidi, maswali bado ni mengi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dili ya pili, ya kwanza ilizungumzia ni swala. Haya sasa aje atupe dili ya pili. Mwenyezi Mungu, fanya hili na mimi ndio nikupe hili. Aje atupe kielelezo, atupe dili ya pili ilikuwa ni kitu gani?
Assalamu alaikum. Kwa
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
majina naitwa Arif. Dili ya pili ni kuhusu kuwafanyia wema wazazi wawili kama alivyosema kwenye aya waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Endelea. Haya, okay. Haya, nani ataendelea nazo? Bismillah. Hamad. Usiondoke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
وقضى ربك.
A'udhu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mashallah, mashallah, tabarakallah.
Naam baba.
Haya, vazi kabisa. Sasa huyu alianza, huyu apate nzima. Huyu sasa yake alikamilisha nusu, tampa katika zile nani.
Ningeomba ratibu wetu ambaye hatumkosi katika motivational class yetu, twakushukuru Bwana Musa Abud. Sasa hii ni chansi yako uweze kumkabidhi huyu alosoma aya ya kuwatii wazazi wawili zawadi kama hizi. Takbir.
Wa alaikum salam.
Salam. Ala wasalam. Karibu sana Musa. Jazakallahu khair.
Katika zile Kitu gani katika maisha yako kitu hicho ukiwa thabit umekishika sawa sawa, maisha yako yatakaa sawa? Aje aeleze ni kitu gani. Tawapa wale nafasi wale ambao hawajajibu bado, wakiwa hakuna kabisa.
Wala hawajajibu eh?
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Hicho kitu ni faith. Faith is the head chemist of the mind.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, tabarakallah.
Mashaallah, mashaallah. Naona ameweza kuperform vyema kabisa vile inavyofaa. Na sisi hapa tuna mmoja katika katibu waandishi wa hii klasi ya Mandhry Motivational Class ambaye huyu ni mdogo wake. Kwa hivyo ningeomba babu uniruhusu nimuite katibu wa Mandhry Motivational Class, mwandishi wetu.
Tayib.
Hata zile picha mnazoziona matangazo yale yakitangazwa, sijui kesho utakuwa na fulani, zile kwa WhatsApp za tembea, huwa ni yeye anaifanya kazi kama hii. Kwa hiyo na yeye ni mmoja katika old student wa Mandhry Motivational Class.
Na huyu ni mwanafunzi wa hii klasi huyu.
Kwa hiyo Bwana Ibrahim, karibu mkabidhi ndugu yako zawadi. Takbir.
Allah, Allahu akbar.
Hebu niwaulize, ngoja niulize swala moja tu. Ni raha si raha?
Ni raha.
Ah, basi hapo. Ni raha si raha?
Ni raha.
Kufanyaje?
Kupata bahasha na kujibiwa swala ni raha si raha? Haya, mashallah. Wewe ona, wewe ambao hujajibu usikii raha, ndio nyamaza kimya. Nishajua.
Nyama.
Takbir.
Allah.
Allah.
Tulizungumza hapa, kuna kitu ambacho kinapofua moyo wako wewe. Kitu hicho wewe uwe saa zote wewe utakuwa wa concentrate katika kushughulikia jambo kama hilo, ambapo moyo wako utakuja upofuke. Moyo kupofuka, unakuwa wewe baya lako zuri lako unakuwa hujui tena. Wewe unakuwa na mzazi wako hamufahamiani, kwa sababu kuna kitu wewe unafanya mpaka moyo wako ukapofuka. Hebu tuambieni ni kitu gani hichi? Ustadh,
Na mwingine
shoti tuwe pamoja.
Huyo amekuja Imran Ufai. Angalia yule ambaye hajafika.
yule hajakuja.
Awambia slogan sio? Ah, bismillah. Bismillah. Sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Rahim. Kitu hicho ambacho moyo ukipafuka ukiipata ni bad influence. Maana marafiki wabaya wakikupatia influence yao utakuwa unawafuata wao badala ya kutii wazazi, badala ya kufuata maamrisho katika dini.
Hajapata bado.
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 Mwingine
Yule naona. Angalia, angalia wewe.
ule hajaja sio?
Haja.
Fanya bidii, fanya bidii. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhanad Salim, na hilo swali babu Ali aliloliuliza ni kuangalia picha mbovu.
Wazipata wapi picha mbovu?
Yaani kila masaa uko na simu tu, uko na simu tu.
Takbir! Kutizama mambo ya haramu, tukaeleza yule kijana alongia katika kutizama mambo haya machafu mpaka katika swala zake pia. Yeye yuwaswali aona mambo machafu ndani ya swala. Kwa hivyo moyo ukawa moyo wake umepofuka. Hino ndio kitu ambacho jihadi kubwa ambayo nafasi ukiwa nayo wewe, nafasi uwe waitumia katika mambo ya kumfurahisha, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hili ndilo ambalo tumelizungumza. Kwa hivyo tuwe na hadhari, tukasema entrance ya spirit yako ni mato. Mato yako atakapokuwa yatizama saa yote mambo ya haramu, basi wewe moyo huno utapofuka, ya halali wewe unakuwa ni mwenye kuyakataa. Kwa hivyo zawadi iende kwa nani? Sawa sawa, amejibu.
Takbir.
Allahu akbar.
Hapa huwa twahimiza sana hawa wazazi wanaohusika na hawa watoto wawe wanahudhuria katika klasi kama hizi kuwapa motisha watoto kama hawa. Lakini naona hapa yuko ambaye amehusiana na yeye huyu kijana ambaye ni Muhannad Salim, na huyu ana jina lake la madrasa, wanafunzi wamemuita jina gani? Muitaje? Kaannaka, maarufu Kaannaka, huitwa Kaannaka.
Kad khuliqta
Haya, kaannaka kad khuliqta kama tasha au kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara.
kama tasha fa innahu yara.
Kwa hiyo Bwana Yaba, karibu sana umwakilishe ndugu yako Hemedi Basam ambao twaomba yeye aweko hapa, mwadhini wetu alfajiri, ratibu wetu mkubwa mkongwe hapa, lakini katika harakati kama hizi twaomba asituache. Bwana Hemedi, Bwana Hemedi, twaomba usituache, ndoo shirikiana na sisi.
Kakisauni huyu.
Takbir. Allah.
Haya, tulieleza historia ya yule author ambaye koti yake alimeisoma mmoja wetu hapa, tukaeleza maisha yake yalivyokuwa mpaka yakageuka akawa kadha kadha kadha.
Hemedi aisikie Bwana Hemedi.
Hebu mmoja aje atueleze kielelezo cha historia yake, alikuwa vipi mpaka kitu gani kilimgeuza akawa vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa. Huyu Eckhart Tolle kisa chake ni kirefu, lakini katika ufupisho wake ni kwamba yeye alisoma mpaka akafikia PhD, lakini kuna kitu kimoja alikuwa hana. Yeye alikuwa hana raha. Kila akikaa yatamani kujiua, yatamani kufanya mambo mabaya, yani self harm. Lakini kitu kilichokuja kukambadilisha ni kwamba yote hakuna kitu muhimu duniani kama furaha yako. So wafaa kuvalue furaha yako hata kuliko pesa na vitu vingine.
Yote umeeleza, sio furaha yako. Yule kuna kitu kilikuwa kina upungufu ndani ya moyo wake, na kitu kile ndicho kilikuwa hajakitambua, ndicho kilichokuwa kikimpa dhiki.
Faith.
Ni kitu gani alikuja akakitambua kitu hicho?
Passion. Passion.
Bado asimama hapa, angalia mwingine. Mashaallah, nani asimama? Mwita nani? Okay, mashaallah, mashaallah,
Tayib, tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Omar. Hiyo kitu ni kutokuwa na imani.
takbir! Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah, naona.
Pengo alokuwa nayo ni kuwa hajamtambua Mwenyezi Mungu, ana kila kitu ndani ya maisha yake, ma PhD, ma masters, sijui manani, Harvard amesoma, lakini kila akitaka kukaa akiishi yeye ndani kuna kitu upungufu ndani ya moyo wake, ndio akaja akakitambua kitu hicho, ni kuwa hamuna kitu, imani, faith, Mungu ndani ya moyo wake ndicho kitu ambacho kilichomfanya kuja kugeuka akaandika kile kitabu. Kwa hivyo kijana amepata jawabu ni faith. Mungu ajalie mpe. Amina.
Amin. Takbir. Ningeomba ratibu wetu tuliomzoea maarufu hapa katika msikiti wetu, naye ndo mufti wetu Bwana Mufti Ali Jomba, walitafadhal mashkura maajura, uje umkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Fanya bidii inshallah kwa iwezekanavyo ufike hapa inshallah, tuokoe wakati tuweze kumkabidhi zawadi inshallah. Maarufu huyu huitwa Mufti
Jomba
Ali Jomba, mashallah. Takbir.
huyu, fatwa zote za Old Town azitoa huyu.
Asante, asante.
Takbir.
Allah.
Mashaallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki inshallah, ampe uwezo na wazazi wake naye apatie fahamu pia inshallah, na nyote
Amin. Amin.
Amin, amin,
mlikuwa hapa inshallah muwe na fahamu zenu inshallah.
amin, insha Allah.
Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair.
Shaipata fatwa hiyo. Haya, takbir.
Mashaallah.
Nabii Yusuf Alifuatwa na Bibi Zulekha katika ndia ya kumtaka njia ya kiharamu. Nabii Yusuf alimwambia nini Zulekha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ya Abdinur Mahmud. Katika Qurani yasema waradatu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimin.
Takbir! Mashallah, mashallah, takbir,
Allahu akbar.
Takbir.
mashallah, mashallah,
Kwa vile hili suala amelijibu kwa kuifahamu aya yazungumzia nini
Takaigeukia kidogo maana
mashallah.
ndani ya Qur'an, mimi ningaliomba al-allama tulionaye hapa, imamu wa Jamia Mosque Masjid Nakuru, wa msikiti wa Nakuru, ili aweze kumkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi.
Mashaallah.
Imamu, nitakuregesha tena bwana.
Inshallah.
Tafadhali.
Bismillah. Au umefurahisha sana leo,
Inshallah. Umefurahisha sana.
Maanake
umetufurahisha macho.
Mashaallah.
amecheka mpaka mimi nimeisikia sauti.
Allah.
Takbir.
Allah kubarik inshallah.
Mashallah, tabarakallah. Nani alikuwa mwalimu wa Nabii Yusuf katika kielelezo cha Qur'ani? Alisomeshwa na nani Nabii Yusuf? Nani atatuelezea? Bismillah.
Fanya bidii tuokoe wakati.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali. Najibu ni Jibril alayhi salam.
La, hujapata. Utakajaribu tena. Tulieleza hapa Nabii Yusuf kuna kielelezo anakipata, nani alikuwa mwalimu wake?
Yes.
Huyo mjibu huyo, wewe uliza.
Wewe, angalia huko.
Ante.
Martin, haya njoo.
Salamu alaikum.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu huo alikuwa babake.
Alikuwa ajaribu lakini Allahu Akbar.
Takbir.
Kuja katikati. Ya, hiyo swala zito.
Ni nani alikuwa akimpa kielelezo Nabii Yusuf alayhi salam?
Lakini swala imekuwa zito kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali alilouliza babu, mwalimu wake Nabii Allah Yusuf ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Allahu Akbar. Mashaallah.
Takbir.
Waweza kusoma ile aya isemayo nsomeshwa na Mwenyezi Mungu? Haya, okay.
Jaribu.
Masudi aweza kuisoma?
Bismillah, ndio usome.
Bismillah. Huyo ametupa jawabu lakini aya ameshindwa kuisoma.
Ile aya yasema dhalikuma mimma allamani rabbi.
Takbir.
Allahu akbar. Dhalikuma mimma allamani rabbi. Suratu Yusuf.
La ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabbi'tukum illa nabba'tukuma bita'wili qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi.
طيب.
Takbir.
Allah.
Tungeomba inshallah mwanafunzi kama huyo alipata jawabu kulijibu, babu tuwape vipi zawadi zao?
Sasa
Manake yule amejibu aya na wewe umejibu, ama tuwape hizi za Tayeb.
sawa.
Tungeomba inshallah Bwana Akbar, ratibu wetu katika msikiti wetu, na ni mmoja babu Bwana Akbar katika mpangaji wa hii klasi. Manake tukimaliza kuswali tu yeye Akbar hushughulika na kubeba viti, kuweza kupanga, kuwa tayari ashikana na wanafunzi, tufanye hivi tufanye hivi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mungu atamjazi khairi.
Bwana Akbar, Allah kujaze khair inshallah. Karibu sana uwakabidhi hawa zawadi wanafunzi wetu.
Jazakallah khairi akbar. Asante wa.
Karibu Akbar. Jazakallahu khair. Takbir. Na huyu Akbar, huyu bwana jirani yako huyu, simwache bwana. Angalieni kamera, angalieni kamera. Takbir.
Haya, nataka mtuambie ni sura gani aya hino yasema Na ni aya ya ngapi? Sanuqri'uka fala tansa. Sura gani na ni aya ya ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina naitwa Yakub Ahmed. Ni Suratul A'la aya ya 6.
Takbir.
Suratul A'la aya ya 6.
Sita.
Ningependa huyu akabidhiwe zawadi na rafiki yake ambao ni jirani yetu na jirani yake. Yeye amejiweka, amejificha ficha. Bwana di, inuka bwana, taratibu bwana, inuka uje upeane zawadi ya kubwa furaha. Unaona kubwa kuona wewe waja kwanza acheka. Takbir. Allahu
Allahu Akbar. Wa alaikum salam habibi.
Habibi.
Sanuqri'uka fala tansa. Mashaallah, mashaallah.
Mashallah.
Ndio, hebu iangalie picha.
Maneno haya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Piga, angalia picha.
Angalia. Takbir. Allahu akbar. Jazakumullahu khair.
Mashallah, mashallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mkata mbuyu tulieleza yule alokata mbuyu alikuwa atakaukata mbuyu. Alikuwa swali yangu, swali yaja bado, suala ni kuwa
Mashaallah. Swala
alikuwa na mambo matatu ya Bwana Mtume katika hadithi yake, ndiyo yeye akaamua katika moja katika lile ndio akataka ukata mbuyu. Hebu aje atuambie katika hiyo hadithi ya Bwana Mtume.
babu, ilo swala hujauliza lishajibiwa. Unaona hujauliza swala wote wameinuka tayari. Takbir.
Allah.
Allah.
Alafu yule njaribu sana yule pale, ngoja nitakwenda
Takbir. Huyo huyo tena amekuja. Bismillah. Assalamu alaykum kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Jina langu ni Ismail Jamal. Huyo mtu alitaka kukata mbuyu kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu kwa hatakuona watu wakifanya shirki na wakimshirikisha Mwenyezi Mungu.
hiyo sawa sawa, asiondoke, ana kitu atapata huyu. Mambo matatu katika hadithi ya Bwana Mtume, ukiona munkari wafanya nini? Angalia yule hajainua mkono.
Yule wa mwisho. Yule kule mwisho.
Oh, umekuja eh?
Huwa ashakuja yule kule mwisho hajakuja. Yule mwisho Habiba yule kule mwisho.
Yupi?
Njoo njoo mwisho.
Yule mwisho eh. Sawa, kuja.
Njoo njoo. Mambo matatu kwa hadithi ya Bwana Mtume, wakati unapoona munkar umeambiwa ufanye nini? Munkar, umeona munkar ufanye nini? Katika mambo matatu ya hadithi ya Mtume. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Abdurrahim Ahmad. Mtume ametuambia ukiona jambo baya lafanyika umfate umwambie, na kama utumie mdomo, na kama hajaelewa utumie mkono, na kama pia hajaelewa utumie moyo wako.
La kwanza ni nini? Mambo matatu, utaja moja moja.
Kwanza ni nini?
Kwanza ni nini?
Kwanza utumie hikma, mdomo.
Bado.
Kuja huyo.
Waijua hadithi yenyewe labda.
Ayo. Yule mtaka yule mtoto. Sie.
Ngoja yule huyo nyuma huyo.
Kaa
Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
kaa hapo, kaa hapo.
Wewe ni ya kwanza tu, huna mpangilio, lakini
Bismillah.
Bismillah.
haya, sema jina lako mwanzo.
Alaykum kwa majina.
Toa salamu.
Haya, assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Itikieni salamu ya huyo alafu msikie jibu vizuri. Sawa sawa? Haya, assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weka mic kwa mdomo.
Kwa majina naitwa Mahmud Mustafa. Kitu cha kwanza
Ukiona munkar.
ukiona munkar, kitu cha kwanza ni kuzuia na mikono.
Tayeb.
Ya pili ni kutumia ulimi wako.
Tayeb.
Ya tatu kuchukia na moyo wako.
Mashallah.
Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Mashallah.
Sasa
Babu hasema tuwape vipi zawadi?
sasa huyo
Tuwape kwa sababu walikuwa wameanza watu wape vile vile 200 200.
sasa watu wapi tatu tatu, ni tatu tatu wa. Sawa sawa, si riski yao.
Takbir.
Allah.
Allah. Hili suala limejibiwa vizuri sana, na vile hawa ni watatu, ningeliomba
Hiyo yaonesha class impact is very well.
shekhe letu wa
Alhamdulillah,
Somo ya stroke ama stroke.
msikiti wetu wa Mandhry Al-Ustadh Muhsin, bila taklifi
alhamdulillah, alhamdulillah.
Mara moja
Maisha kwambia kama the children.
uweze kuwakabidhi hawa wanafunzi wetu wote watatu zawadi.
ya kupima hiyo.
Takbir.
Waweka kwenye mizani kwa maswali ya
Allahu akbar.
Takbir.
Alhamdulillah,
Maalim Muhsin, karibu sana.
sasa hii this are not very keen kwa kuandika, lakini hifadhi yao is very good.
Falyatafadhal Maalim Muhsin.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Wakiwa wenye kuandika watafika mbali zaidi hapa.
Very true. Atakupa nafasi uzungumze. Sheikh Muhsin, karibu karibu.
Wana watu kama wewe lazima tusimame.
Huyu bwana, wajua huyu ana zile hanjam zake.
Bismillah.
Sasa mvipi?
Simama. Mama. Pesa kwa nenda pale. Haya, angalia kamera kule. Bismillah. Haya, mkabidhi wewe. Haya, bismillah.
Huyu bwana wa kwanza na usitue yule bwana wa kwanza yule ako kwenye kamera za masaa pale.
Takbir. Angalia kamera kule, simama.
Uko pande gani?
Tayeb.
Kuna mmoja hapa alikuja akazungumza akatuambia faith is the head chemist of the mind. Hebu ndoni mtupe fasiri yake.
Wewe ushasema wewe. Yule wa mwisho mwenye kanzu yule kofia ashakuja yule.
Upi? Ah, sawa mwisho. Mwenye kofia?
Yule mwenye kofia mwisho.
Ashakuja, ashakuja.
Ashakuja yule.
Eh.
Ashakuja yule mwenye kofia.
Yule ashakuja.
Huyu hapa, huyu hapa. Nasimama.
Ashasimama yeye. Inua mwingine ambaye hajasimama au
Huyo.
Wote ashakuja wote.
amesimama.
Huyu ashakuja?
Wote ashakuja.
Ashasimama.
Nani mwingine hajaja?
Babu, hebu rudia swala. Ngoja ngoja swali regelewe tafadhali. Ngoja swali regelewe.
Tumesema mmoja alikuja akatueleza hapa faith is the head chemist of the mind. Tunataka fasiri yake sisi.
Okay. Huyu hajasimama.
Haya, bismillah.
Khalil.
Hiyo hapa.
Huyu hajasimama.
Anjo, karibu, hajasimama huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar.
Sikizeni please.
Hauwezi kufikiria vizuri kama hauna imani.
Huyu.
Faith is the head chemist of the mind. Tumezungumza. What does it mean?
Maisha, yani kama hauna imani akili yako functioning yake haitakuwa vizuri sana.
Haya, nani atamsaidia asiondoke pia huyu?
Nani atamsaidia? Ustadh. Wewe Yahya umekuja?
Naam. Umekuja. Ule wa mwisho kule umekuja eh?
Ashakuja.
Ashakuja.
Hii ni swali la ziada, kwa hivyo mtu yote aweza kuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Ngoja ngoja, naona kuna utata. Kuna wengine wanasema ashajibu, sawa. Lakini ile swali limeulizwa mara ya kwanza, wakawa wote ambao hawajajibu hawajainua mkono. Likaregelewa tena mara ya pili, si ndio? Tumemregesha babu arudi tena mara ya pili, si ndio? Akainua huyu, akaonekana huyu hajajibu, na huyu pia alikuwa ameinua akaonekana hajajibu. Alipokuwa amekosa, tumeuliza tena ni nani? Walioinua mikono wote ni wale ambao wamejibu. Huyu ndio uko mbele akaitwa yeye.
Je, kuna ambaye hajibu uko tayari?
Sawa? Kuna ambaye hajajibu uko tayari?
Kuna ambaye hajibu ile swali uko tayari kwa nafasi?
Hawako tayari. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed.
Ngoja malize.
Inasema kuwa bila faith ndo dawa zote za akili. Kuwa yule mtu aliotoa mfano kuwa anajua kila kitu lakini hana ile raha kwa maisha yake kwa vile hana ile faith. Ile faith ndo angekuwa na ile faith, ile akili yake haingetaka kujua kila masaa, ingekutaka kujitoa tu.
Takbir! Huyu ameipata kwa kuwa kama ukosefu wa imani, dawa zote huyu alivyomini aliotoa koti hino, dawa zote ziko hapo. Wewe ukiwa na imani unampokesha Mwenyezi Mungu, Pale kila kitu chako chapatikana hapo. Kwa hivyo amepata hino swali na nafikiri yuko na mwenzake. Awacha agawanye basi, tukweni mpe na ndugu yako. Sawa eh? Haya Muhammad. Kuna aya, bismillahir rahmanir rahim. Kuna aya tulisoma, aya hino inasema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfungulia mafundo na humruzuku ndia ambayo asoitaraji. Hebu aje aisome hiyo aya hapa.
Hajakuja bwana.
Hajaja, bismillah. Hasan, sijakuona leo eh? Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Hiyo aya aliouliza babu ni wayarzuqhu min haythu la yahtasib.
Mwanzo yaanza wapi Hasan?
Ha?
Mwanzo yaanza wapi? Hiyo yamalizika ya hiyo unaanza kati hiyo. Mwanzo yaanza wapi hino aya? Hiyo ndiyo kabisa aya ulio, lakini yaanza wapi mwanzo? Nani atamsaidia? Haya, kazi yako Masudi ya Shakuji.
Nani mwingine kando na wawili ambao hawajakuja aweza kujibu? Ushakuja?
Waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh.
Sasa huyo waendelea mbele, lakini mwanzo wake, hebu tuanze hata, hebu bismillah. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, swali hili aliouliza babu ni wayarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu ala kulli shay'in likulli shay'in qadra.
Kabla mwanzo wa hiyo aya,
Mwanzo wewe ndio tena umemaliza vizuri sana mwizo kumaliza. Mwanzo yaanza nini?
kabla wayarzukuhu min haythu la yahtasib, kabla hapo
Niseme nkupe jeki kidogo ya Kiswahili, alafu angalia utaimaliza vipi. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Haya, shawambia hiyo, shawatibu. Ha? Hiyo mbele tena unkwenda wewe. Haya, angalia nani utamwita wengine. Mtu Abdallah hajaji.
Abdullah hajaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina la Abdullah Saad, aya anza wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja
Tayeb,
wa yarzuqhu min haythu lam yahtasibu
Wayazuku min haythu
la yahtasibu. Nini?
Haya, mwingine aunge hapo kutoka hapa.
Ha?
Tayari hapa kwa washasoma.
Shika.
Nabi.
Nini niambie. Niambie niambie.
Anza. Ushaweza kuanza mwanzo?
Nishakwambia wacha.
Waweza kuanza mwanzo? Haya, anza mwanzo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allah baligh amrihi qad ja'a. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allah baligh amrihi qad ja'ala Allah likulli. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allah baligh amrihi qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra.
Nyote manake musoma hiyo hadithi. Mshafahamu eh? To be fair. Alhamdulillah, Habib salama, alhamdulillah. Sasa watagawanya hizi zote mbili watatu wao. Mashaallah, mashaallah. Haya, kumalizia maswali yetu. Allama al-insana ma lam ya'lam ni sura gani na aya ya ngapi? Kazi kwako.
Ushakuja? Ushakuja?
Ashakuja huyu, ashakuja pia. Nani hajaja hapa?
Aru bajaji. Simwambie, wamwambia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Arub Saad. Ni Suratul A'la aya 5.
Suratul
A'la. Alaq aya 5.
Takbir.
Jamani, kama walikuwa wote wataka apate. Jamaa wote walikuwa wapigania apate bana. Kama jamaa wanashare apate. Sheikh Saad. Naona afadhali.
Bismillah. Haya, hawajajaribu hawa. Haya, nataka mtu aje Ismail alikuja hapa klasi mbili akaeleza habari ya drug. Mwamjua Ismail eh? Alikuja hapa two sessions akaeleza habari ya ubaya wa drug. Hebu simama hapa utuelezee sehemu gani ilikuathiri wewe ukaona hichi ni kitu kibaya sana katika historia yake. Huyu hajajibu bado.
Ashajibu wote,
Huyu shajibu.
hawajajibu labda.
Huyu ndio hajajibu bado. Huyu. Haya.
Sikizeni, sikizeni.
Haya, ngoja. Tupe historia yake, mahali gani ambapo uliathirika katika yale maisha yake kwa yeye kutumia kitu kiovu kama kile, wewe kikakuathiri katika moyo wako.
Salamu alaikum, kwa majina naitwa Imran.
Sikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini.
Mental health.
Ha? Kitu gani nataka vipi? Na kuamliza Ismaili wamjua mwanzo alikuja hapa eh? Alikuwa na klasi zake mbili. Katika zile klasi zake akaeleza kwa utungu sana kitu ambacho kilimfanya maisha yake yakawa maisha mabaya, maisha ambayo hayafahamiki. Sasa tueleze ni sehemu gani katika maisha yale wewe ulikuwa uliyasikia ukaona hapa maisha hapa pameniathiri moyo wangu sana, ni sehemu gani katika stori yake?
Wakati pale alikuwa atumia bangi
Katika maisha yake tu.
ilimharibu maisha yake, akawa kama akawa yapasi madrasa, akaanza akafeli, akaenda watu akamchukia, akawa hana akili vile.
Tayib,
Wazazi wake akawa hatii wazazi wake, kama afanya gombane.
Tayib, hayo yote yalikufanya nini wewe ulipoyasikia?
Ya, nilisikia vibaya.
Okay, takbir. Haya, hayo ndio maisha ya Ismail ambapo alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamgeuzia maisha yake, tukaja tukamuona leo yuko na sisi hapa, lakini yalikuwa maisha tundwanka, maisha ambayo ye mwenyewe sikizeni hapa nyinyi,
Sikizeni haya.
sikizeni, sikizeni, maisha ambayo yalimuathiri maisha yake, na kielelezo kile ilikuwa si kwake peke yake, kielelezo ilikuwa amekuja kutupa sisi hapa. Hicho kitu tusijaribu katika maisha yetu. Mtu akakwambia jaribu, halafu ukiingia katika kitu kile, basi wewe huwa ushamalizika maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndio story ya Ismail. Nani atamwita? Bismillah. Mashaallah, mashaallah. Haya, jazakallah khair, tabarakallah. Haya, nani katika nyinyi atakuja hapa atueleze tangu aje kwa hino klasi amenufaika na kitu gani? Kitu gani amenufaika katika hino klasi?
Naona yule mtoto mdogo pale.
Mwite wewe, mwite wewe. Haya, bismillah, bismillah. Rashid huyu eh? Swale, swale. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Swala Abubakar.
Nimefaidika kwa mambo ambayo mambo mabaya, kuangalia picha mbaya, kuvuta kama bangi, sigara, kula miraa na nimefaidika kupata fia.
Kuondosha fia. Kuondosha fia. Tayib, mashallah, mashallah. Swale, sema leo nafasi yako leo.
Na kuheshimu wazazi
Na nini tena?
na nimepata faida ya kuzungumza na watu.
Takbir. Allah, mashallah, tabarakallah. Swale umetufurahisha kabisa leo. Umetufurahisha kabisa. Haya, mwingine aweza kuja akamsaidia. Nani atakuja mpe zawadi huyu? Nani atakuja mpe zawadi? Sheikh Sud. Sheikh Ali Ahmed. Bismillah, bismillah. Tabarakallah, bismillah. Rashid leo umetufurahisha kabisa. Unasikia Rashid amesema faida gani amepata kwa class? Nani atakuja msaidia mwingine hapa aondoke na bahasha? Ambaye hajajibu swali, ambaye hajajibu swali.
Kwa majina naitwa Harith Abubakar. Nimenufaika na ilmu kubwa sana.
Tupe mfano wewe, leo ni klasi yako ya pili tangu kuja hapa. Tupe mfano gani nani? Huyu namuita mjomba Harith mimi huyu. Profesa, sema tupe kitu gani maalumu umenufaika tangu uje katika hii klasi?
Nimenufaika kusalimia watu sana na kuenda msikitini mapema sana.
Tayib. Wiki jana tulizungumza habari ya swala. Vipi msimamo wako wewe na swala? Tupe faida.
Ha?
Msimamo wako wewe na swala, tupe faida. Wewe ni mtu wa kuamka alfajiri ukienda msikitini, hebu tupe uthabiti wako.
Ninaamka mapema sana kwenda kwa alfajiri kuswali raka mbili za alfajiri.
Na nani unakwenda mwenyewe, nani anakusukuma wewe kwenda msikitini?
Wazazi wangu.
Tayib. Takbir. Haya, huyu ni mwanafunzi wetu, leo ni klasi yake ya pili hii, yeye na ndugu yake Mahmudi. Hawa vijana alfajiri hawakosi kwenda msikitini, hawa ni watoto ambao niko nao mimi nyumbani pamoja. Kwa hivyo huyu hima alionayo na sasa ametujoin klasi zetu hizi. Kwa hivyo nani utamwita nani aje ampe bahasha yake na yeye leo?
Husni. Husni.
Bakia bahasha mwisho. Bismillah. Bakia bahasha moja. Una swali wewe atakaye? Haya, tupe kielelezo personal chako wewe, Kulitokea nini katika maisha yako uka apply hino somo ambalo moja ulilolisoma hapa ambacho kimetokeza katika maisha yako, ukasema hili nali apply mimi nilisoma katika motivation class?
Ushajibu wewe? Ushajibu? Ushajibu? Ah, njoo. Ah, wote washajibu.
Haya, Sheikh Zubair, haya tupe tufunge klasi, bahasha ya mwisho hiyo, lala salama hiyo. Bismillah. Ambacho wewe katika hino class kilitokeza katika maisha yako wewe ukaki apply katika masomo tuliosoma hapa.
Pia
Haya, fia asema ni fia, ilikuja vipi mpaka ni kitu gani kilikutia fia mpaka wewe ukasema mimi hapa nitafaulu, nitasongea, kuna kitu nilisoma katika klasi?
nilikuwa siwezi kuzungumza na watu hivi nini,
Eleza, shika maiki vizuri. Rashid. Nani Zuberi,
nilikuwa siwezi kuzungumza na watu, nikawa nikisimama mbele kwa naogopa ogopa, lakini tangu nije
Weka maiki vizuri.
hapa, sababu wale anatufundisha mambo ya fear, tumeambiwa ukiwa na fear usiogope,
Ikakutoka au kaendelea nayo wewe?
Ikanitoka.
Mashaallah, takbir. Haya, bahasha lala salama hiyo.
Faiz, Faiz njoo toe bahasha.
Tayib, mashaallah, mashaallah, lazima tumtambue Faiz.
Kila siku apokee bahasha, leo atoe.
Haya, Sheikh Faiz, salamu alaikum. Haya, mpe. Asa, takbir. Haya, twafunga klasi yetu. Haya, na tangazo la wiki ijayo insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa na Sheikh Rishad ambaye ni deputy principal wa Sheikh Khalifa. Amejitolea, wiki ijayo tutakuwa naye sisi hapa, tuone atakuja atupe manufaa ya aina gani. Kwa hivyo tuje kwa wingi insha Allah taala, tuone atatupa mambo gani alokuja nayo insha Allah taala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata, na yote ambayo tunasoma Mwenyezi Mungu ajalie iwe yenye manufaa na sisi insha Allah. Mwenyezi Mungu tabarakallah wa alaikum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu hajapata, huyu hajapata.
Okay. Huyu hajapata eh. Anaambia huyu hajapata.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.